Swala jingine muulizaji anasema, tulihudhuria dua kwenye nyumba na tukapewa sote chupa za maji, ikawa watu wanasoma na kupuliza ndani ya chupa yenye maji, halafu tulipomaliza dua watu wakanywa yale maji yao. Je, hivi ndivyo inavyotakiwa? Na ikiwa sawa, basi ni bora tufanye hivi majumbani tukisoma Qur'ani? Jawabu ni kwamba hiyo ni namna ya ruqya. Ruqya yani dua ya kumwombea mtu shifa na kumwombea mtu mfano kuondokewa na wasiwasi wa shetani na mfano wa hayo, kama mfano kurogwa, uchawi na mfano wa mambo ambayo yanaweza kumkuta mtu akiwa anataka kujisomea au kusomewa, basi inakuwa ni namna hiyo. Hiyo ni namna mojawapo. Anaweza kusomewa yeye mwenyewe au akasomewa maji halafu akanywa. Na namna ya kusomea maji hiyo Qur'ani au dhikri ambazo zinasomwa, basi nimeona kwamba wenye ilmu baadhi yao wanayafungua yale maji kwenye chupa halafu wanayakurubisha yani karibu na mdomo wakati wanasoma ile dhikri. Kwa hivyo inafaa kupulizia ndani ya hayo maji au kuyakurubisha karibu na mdomo wakati mtu anasoma zile dhikri na pamoja na Qur'ani, halafu tena akampa huyo ambaye akamsomea, au ikiwa anajisomea mwenyewe akayanywa. Na wengine hata hayakurubishi hata kunako mdomo, bali anayafungua akayashika tu kwa mkono wake akiwa mbele yake, kisha akasoma hizo adhkari pamoja na Qur'ani. Tabana dhikri zenyewe aghlab zinakuwa ni sura na aya za Qur'ani, halafu akayafunga akampa huyo ambaye kamsomea. Kwa hivyo hiyo ni namna moja ya kufanya ruqya, na inafaa hapa na nena. Kwa hivyo kinachokusudiwa hapo ni kupuliza kama kwamba unatema mate, lakini hutemi mate, unayapulizia baada ya kusoma, au ikiwa hutayapulizia unaweza kuyakurubisha karibu na kinywa wakati unasoma, au hata kama utayashika kwa mikono yako ikiwa mbele yako ukawa umeyafungua ukawa unasoma vile vile. Hayo nimeona baadhi ya wenye ilmu wakifanya, hapana neno. Wallahu a'lam wa huwa almuwaffaq.